Hello, mambo vipi? Kwenye video hii utaenda kujifunza mbinu ambazo nimezitumia kuweza kufikisha subscribers 5000. Kama mnavyoona channel yangu ina mpaka sasa naongea kwenye video hii ina zaidi ya subscribers 5600, lakini kama mnavyoona nishatimiza masaa ya kulipwa masaa 4000, kwa sababu ili channel yako iweze kulipwa lazima itimize subscribers 1000 na masaa ya watazamaji 4000 ndani ya miezi 12. Kwa hiyo channel yangu kama mnavyoona ina subscribers tayari zaidi ya 1000 hapo 5000, lakini pia tayari ina masaa ya watazamaji 4000 yashafika tayari, lakini wonderful enough ishaanza kulipwa. Na ukishaanza kulipwa, ili uweze kutoa pesa lazima umetengeneza kiwango cha chini cha pesa dola 100. Na kama unavyoona kwenye channel yangu nishatengeneza dola 100. Maana yake naenda kufundisha kitu ambacho nimekipitia nafahamu ABC zake. Lakini sio hivyo tu, na channel ya pili nyingine inaitwa Vitamu Jikoni. Channel hii kwanza ina video sita tu, lakini tayari ina subscribers zaidi ya 1000. Kwa hiyo kwenye video hii nitaenda kukupa mbinu ambazo nilizitumia mimi ili kuweza kufikisha subscribers 5000. Kitu ambacho wanakosea wengi ninapokuja swala la kupata subscribers YouTube, watu wengi wanafikiria kununua subscribers. No, usifanye hivyo, kwa sababu unaponunua subscribers kwenye mifumo robot, mifumo ya kuongeza subscribers itakuja kukukosti baadaye. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea kwenye channel hii, basi hakikisha umesubscribe, lakini kama ulisha subscribe basi nikukaribishe tena uendelee kujifunza pamoja nami. Mbinu saba nilizotumia kupata subscribers 5000. Mbinu ya kwanza kabisa nilitengeneza green content na sio trend content. Naposema green content namaanisha ni zile content ambazo zina uwezo wa kuishi muda mrefu. Watu watazitafuta na kuzitafuta, na ndio maana ukijaribu kuangalia kwenye chaneli yangu kwa asilimia kubwa watu wengi wanaziona video zangu baada ya kuwa wamesearch, lakini pia video nyingine zinakuwa suggested. Sasa ukikuta kwenye chaneli yako watu wengi wanatazama video kwa kusearch, maana yake video unazotengeneza ni green content. Labda kwa tofauti nyepesi naweza nikakwambia green content ni zile content ambazo zina uhitaji miaka yote. Mfano rahisi huwa na ambao huwa natoa kwa wanafunzi wangu ni kwamba, je, unadhani leo hii kuna mtu ameingia kwenye mtandao wa YouTube na kwenda kusearch kifo cha Mwalimu Nyerere? Lakini je, unadhani leo hii kuna watu wangapi wameingia kwenye mtandao wa YouTube na kwenda kusearch labda jinsi ya kupika keki? Kwa hiyo utagundua kwamba jinsi ya kupika keki ni demand ambayo ilikuwepo tangu YouTube inaanzishwa, tangu wakati unaongea, lakini mpaka mwaka 2090, mpaka mwaka 3000 still watu watakuwa wanaingia kwenye mtandao wa YouTube ili kujifunza jinsi gani unaweza ukapika keki. Lakini hakuna mtu atakayekuwa anaingia aanze kusearch labda mazishi ya Mwalimu Nyerere, mazishi sijui ya Edward Lowassa kwa sasa hivi. Hata kama watakuwepo basi sidhani kama wanafika 10. Ila wanao search jinsi ya kupika keki wanafika hata 1000. Kila siku tunataka kujifunza mbinu mpya. Kwa hiyo haijalishi upo kwenye industry gani ambayo inafundisha kitu fulani, jitahidi kutengeneza green content. Kutengeneza green content maana yake video zako watu watakuwa wanatazama mara kwa mara. Kwa mfano mimi ukiangalia kwenye channel yangu, tunaona hapo kwenye real time, kwenye real time watu ambao wametazama video zangu jana na leo ndani ya masaa 48 ni watu zaidi ya 1000. Maana watu wanaendelea kuzifuatilia video zangu na kuzifuatilia. Kwa hiyo watu wanapokuwa wanazifuatilia kwa namba kubwa, maana yake ndio chance ya watu wengi kusubscribe inakuwa inaongezeka. Na unaweza ukaona hapo nina subscribers zaidi ya, napata subscribers zaidi ya 500 karibia kila mwezi. Maana yake karibia kila wiki ninapata subscribers wangapi? Subscribers 100. Kila wiki subscribers zaidi ya 100 wananifuatilia kwenye channel yangu. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu video zangu zinatazamwa wakati mwingi, maana yake nimetengeneza green content. Kwa hiyo ili na wewe uweze kupata subscribers wengi, jitahidi katika maudhui unayotengeneza, tengeneza maudhui ambayo ni green. Achana na maudhui trend. Maudhui trend ndio yale ambayo ya breaking news, ya habari fulani. Of course watu wanafuatilia na anapata viewers wengi, lakini hayataishi milele. Hayo maudhui unayotengeneza leo, labda pengine uchambuzi wa Simba na Yanga, sijui labda ya Kariakoo, labda waliocheza sehemu fulani, usitegemee kufika mwaka 2040 kundi la watu zaidi ya 1000 watakuwa wanaingia kusearch hicho kitu. Hapana.
Lakini itakapofika mwaka 2040, watu wataingia still mtandaoni kusearch jinsi gani ya kufanya biashara mtandaoni, jinsi gani ya labda pengine jinsi gani unaweza ukapika, let's say ukapika sambusa. Nadhani umeshanielewa. Jambo la pili ambalo mimi nilifanya lililoniwezesha kwa asilimia kubwa kufikisha subscribers 5000, waambie watu wa subscribe. Na unapoambia watu wa subscribe, tunasema show and tell, yani waambie na kuonyesha. Kwa mfano ukifuatilia video zangu nyingi, nilikuwa naambia watu usisahau kusubscribe. Even hata kwenye hii video pia nimeongea usisahau kusubscribe. Sasa unapomwambia mtu usisahau kusubscribe, unapoongea mdomoni hakikisha umesubscribe, maana yake usishie tu kuongea, onyesha kabisa pale button inatokea pale. Kacha subscribe, kacha mtu anabonyeza na kengele. Kwa hiyo show and tell. In case haujui jinsi gani unaweza ukaiweka button ya subscribe ile inayokuwa inaonekana kwenye screen, ukifungua hapo chini kwenye description nimekuwekea video inayoelekeza jinsi gani unaweza ukaiweka hiyo button ya subscribe kwenye video zako. Kwa hiyo kila video unazokuwa una rekodi, jitahidi kuambia usisahau kusubscribe. Haijalishi ni mwanzo, katikati, mwishoni, wewe waambie tu, waambie. Mwisho wa siku watu wanapoambiwa ile sauti inakuwa inajirudia kwenye vichwa vyao, ndipo wanachukua uamuzi wa kufanyaje? Wa kusubscribe. Mbinu ya tatu niliyoitumia kuweza kufikisha subscribers 5000, tunasema posti mara kwa mara. Wazungu wanasema maintain consistency. Posti mara kwa mara. Usiposti video leo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, afu unapotea. Tunakuja kukuona baada ya miaka 2, baada ya miaka 3. Maana wale watu walio subscribe, watu wataacha kukufuatilia kwa sababu hamna content mpya ambayo wanakuwa wanaipata kutoka kwenye channel yako. Channel yako haitakuwa, itakuwa dormant, imeganda tu hivi. Lakini ukiwa unapost video mara kwa mara, maana yake zile video zako zinapata suggestion kwenye video za watu mbalimbali, video zako zinakuwa zinaonekana kwa kiasi kikubwa, maana yake watu wanakuwa wanafanyaje? Watu wanakuwa wana subscribe. Kwa hiyo jitahidi, utaamua wewe, angalau kila wiki uposti kama ni video moja, angalau kila wiki kwa kuna video moja. Ila kama utaweza zaidi, zikiwa mbili, zikiwa tatu, zikiwa nne, zinapokuwa nyingi zaidi, maana yake ndio chance ya kupata subscribers wengi inakuwa kubwa. Mbinu ya nne ambayo itakusaidia kupata subscribers wengi, tunasema tumia shorts. Shorts ni zile video fupi fupi zile ambazo kwa asilimia kubwa ukiziposti huwa YouTube wana tabia kuzipeleka viral. Wanazipeleka viral. Kwa hiyo ukiwa unatumia shorts, zitafanya video zako nyingine ziwe discovered, watu waweze kuziona, na mwisho wa siku kupitia shorts zinaweza kukuongezea subscribers wengi na ukafikia vile vigezo vya kuanza kulipwa. Mbinu ya tano ambayo unaweza ukaitumia au mimi niliyoitumia kufikia subscribers 5000, tunasema jifunze kwa washindani wako. Unapojifunza kwa washindani wako, jifunze tricks zipi anazitumia, lakini sio tu tricks zipi anazitumia, bali ikiwezekana ziige zile tricks. Sasa unapoiga usikopi na kupaste, hapana. Kwa mfano labda nitoe siri nyepesi tu, japo huwa sipendi kuisema. Mimi kuna washindani wangu ambao wapo kwenye industry yangu, huenda amenizidi. Kwa hiyo ninafahamu video zao zipi ambazo zimependwa sana na angalau mapungufu yao, then mimi nayaboresha. Kwa hiyo na wewe unaweza ukajifunza kwa washindani wako. Kwa mfano wewe leo ndo unaanza kujifunza labda kuhusu mapishi ya keki, basi angalia kwenye zile chaneli za mambo ya cakes, angalia video zipi zimekuwa zimetazamwa sana. Na jinsi ya kujifunza kwa washindani wako ni rahisi tu. Labda nitolee mfano nani? Labda nitolee mfano huyu hapa. Utamfungua hapo, ukishafungua utakuja pale palipoandikwa videos, kwenye channel yake. Ukibonyeza videos utaangalia popular. Sasa popular maana yake video zilizotazamwa sana. Kwa hiyo kwenye zile video popular zile, utachukua video hizi hapa top 10 ambazo zimetazamwa sana. Kwa hiyo kwenye zile video top 10 maana yake na wewe utaiba idea kwamba kama video ya kwanza ina style kama hii, video ya pili ina style kama hii, na mimi nikatengeneza video za style kama hii. Una switch kidogo tu zile title, unatumia thumbnail yako, mwisho wa siku voila, na wewe channel yako inakuwa inafanyaje? Zile video zinakuwa zinafuatiliwa. Kwa hiyo hiyo ndio tricks ambayo mimi pia naitumia kwa washindani wangu, kuangalia ni video zipi ambazo zimeenda viral, na mwisho wa siku nitengeneza content ambazo zinafanana na zile, watu wanatazama video zangu kwa kasi sana. Mbinu ya sita ambayo unaweza ukaitumia kufikisha subscribers wengi, tunasema jifunze kutengeneza content zenye ubora. Content zenye ubora kwa maana ya sauti, kwa maana ya videos yenyewe, kamera unayotumia, lakini pia kwa maana ya editing. Yaani kwa jumla yake video mtu akiitazama anatamani aendelee kuitazama. Kwa hiyo jifunze kutengeneza content ambazo zitavutia watu wengi, content zenye ubora, na mwisho wa siku video zako watu wengi watasubscribe. Yaani mtu akitazama video iliyorekodiwa mwaka 2003 zisifanane na video iliyorekodiwa mwaka 2030. Sijui tunaelewana? Sasa kuna wengine video wanazorekodi ni very very poor quality, hata mtu haikuvutii kutazama, mpaka unajiuliza huyu mtu alikuwa anatumia simu gani? Alikuwa anatumia simu ya batani nini? Kwa hiyo jitahidi kadri uwezavyo, japo kama unaanza anza kwenye simu, lakini jinsi siku zinavyozidi kwenda mbele, wekeza kwenye device mbalimbali, kununua kama microphone, kununua smartphone yenye kamera nzuri, kununua ring light. Hivyo vitu vitakusaidia kutengeneza videos zenye ubora wa hali ya juu. Mbinu ya saba na mwisho ambayo mimi nimeitumia ili kuweza kufikisha subscribers 5000, tunasema kuoptimize channel. Nikisema kuoptimize channel kuna vitu vingi. Naweza nikazi optimize video zenyewe, naweza nika optimize description, naweza nika optimize title, naweza nika optimize thumbnail, naweza nika optimize description, naweza nika optimize tags. Labda kwa lugha nyepesi nikisema ku optimize isikuchanganye, ni kwamba kuweka sawa, kuweka sawa. Kwa mfano ninaposema kuweka sawa thumbnail, maana yake thumbnail inatakiwa ikizi vigezo vyote vya kuweza kuvutia mtu kutazama video zangu. Naposema ku optimize title, title na yenyewe ina principles zake ili video iweze kutazamwa. Kwa mfano mimi ukiangalia kwenye video zangu nyingi ambazo ninakuwa naziposti, keywords zinakaa mwanzoni mwa title. Sasa hiyo nayo ni trick mojawapo ambayo imenisaidia video zangu ziweze kupata watazamaji wengi. Mfano rahisi tu, ingia kwenye mtandao wa YouTube, andika sponsored ads. Sasa ukiandika sponsored ads, alafu angalia katika zile video top 10 zilizojitokeza uone kama je, hautaiona video yangu. Kwa hiyo hiyo ni trick mojawapo ambayo nimetumia ku optimize title.
Kwa mazingira yetu ya Kitanzania.
Trick nyingine ambayo naitumia ku optimize labda thumbnail, ukiangalia thumbnail zangu ni thumbnail zenye ubora, thumbnail ambazo zinavutia, za kujengea attention, ni picha fulani hivi ambazo zipo katika emotion. Maana yake nime optimize ili kujenga hisia kwa watu na kuweza kutazama video zangu. Jinsi nilivyo optimize description, ukiangalia description nimetoa maelekezo ya kina, nimeweka vitu mbalimbali, lakini still nimesisitiza kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel hii. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya hivyo vitu, ukafanya optimization ya channel yako, ukavijaza kama kuvijaza, ukahakikisha vimekaa sawa kabisa, na mwisho wa siku channel yako itakuwa na wewe utafikisha subscribers 5000 kama nilivyofikisha mimi. By the way, sina la ziada kwenye video hii. Nadhani video itakayokuja nyingine nitarekodi jinsi gani unaweza ukafikisha masaa 4000, kwa sababu sometimes huwa naambia watu kufikisha subscribers 1000 is not a big deal, but masaa 4000 ndani ya miezi 12 ni big deal. Na ndio maana watu wanahangaika miaka na miaka, mwisho wa siku nyingine wanaingia kwenye mifumo fake ya kuboost masaa ya watazamaji, ambayo mwisho wa siku hiyo mifumo inakuja kwa cost baadaye, jinsi safari yao ya kukuza chaneli inavyokuwa inaendelea. Sasa ili usiweze kupitwa na video hiyo au video nyingine ambazo zinahusiana na mambo ya YouTube marketing, video zinazohusiana na mambo ya biashara mtandaoni, video zinazohusiana na mambo ya ChatGPT, video zinazohusiana na mambo ya kuedit video na kutengeneza video mbalimbali, basi ninachokuomba hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload video zangu. Tukutane kwenye video nyingine. Asante.